Chomoza, a hub of hope.
Ndugu waandishi wa habari, Mungu awabariki sana jamani kwa kufika, ni jambo la heri. Na coordinator wetu my brother Felix amesema tunalo jambo mbele yetu, na dhani imekuwa sasa ni kama miaka miwili toka tumefanya tukio ambalo lilikuwa linaambatana, I mean, limeambatana na production ya album ambayo tulifanya tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka elfu mbili na ngapi ule? 2022, 2022 pale PSSF Tower. Na ndio huko tukapata hizo nyimbo Majeshi ya Malaika, Wanakufananisha na Musa, Anarejesha, Sina cha Kukurudishia, na nyimbo zingine nyingi nyingi ambazo zimekuwa baraka kwenye mwili wa Kristo ndani ya Tanzania, lakini na nje ya mipaka ya Tanzania. Tunamshukuru Mungu sana kwa hiyo neema ya ajabu sana, na mpaka tukarekodi hizo nyimbo. Lakini kwa mara nyingine tena Mungu ametupa kibali cha kufanya recording ya album nyingine tena. Unaweza ukaona miaka miwili imepita, alafu tuna rekodi tena. So Mungu ametupa neema. Sio jambo jepesi, sio jambo la kukurupuka, sio jambo la kuamka tu na unaanza kufanya. Mimi nimelelewa jamani, na kushoto kwangu hapa niko na baba yangu.
Kulia kwako.
Amini kulia. Kulia kwangu hapa niko na baba yangu ambaye ananilea. Kwa vile ambavyo watu wananiona nilivyo, chochote ambacho mnakiona nakifanya cha kiroho na hata cha kimaadili, basi niko na baba yangu mlezi ananilea, ananilisha neno la uzima, kuna saa yani kuna mambo huwa anaongea naye mimi na yeye najua. Baba yangu mimi ni mzee kijana. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia kwa kuwa na baba wa aina hii. Kwa hiyo hata hizo nyimbo ambazo mnaona zinatoka, kimsingi tusingeweza ama nisingeweza kuzifanya na kuziandika kwa namna hiyo kama isingekuwa ninalelewa. Lakini namshukuru Mungu tena ametupa kibali na Mungu ametusemesha jambo, amenisemesha kitu. Kuna ujumbe ambao ninao, na huo ujumbe nitaukata kwenye vipisipisi, ndio sasa utaona kuna nyimbo inatoka hii nyimbo inatoka hii nyimbo inatoka, lakini ujumbe ni mmoja, na wote muda sio mrefu tutauona huo ujumbe ambao Mungu amenipa kuweka kwenye nyimbo mbalimbali. Na kwa kusema hivyo, nitoe tu tangazo maalum kwamba siku ya tarehe 27 mwezi wa 9, kuanzia majira ya saa 11 mpaka hapo baadaye approximately saa 7 tunakuwa tumeshamaliza kufanya recording ya hizo nyimbo ambazo nimezisema, na tutafanya hapa hapa Dar es Salaam, Tanzania, Afrika Mashariki. Na nasema hivyo kwa sababu najua Mungu ametupa neema this time tutakuwa na wageni kutokea nje ya Tanzania. Kwa hiyo kwa kusema hivyo nisiseme sana kwa sababu najua tutakuwa na wakati wa kuzindua hilo tukio letu tukiwa pamoja na baba yetu mtumishi wa Mungu Pastor Carlos.
Jina langu naitwa Bella Kombo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Mimi niko excited sana kwa ibada ambayo iko mbele yetu, imeandaliwa na mtumishi wa Mungu. It's your boy Zoravo. You already know it's your boy. Akifanya jambo lake huwa linakuwaga vipi. Kwa hiyo sisi tayari tuko excited kupokea kile Mungu ambacho anataka kufanya kwetu. It's been a while tangu amefanya live recording. Kwa hiyo Watanzania karibuni, mimi nawakilisha watumishi wenzangu Ambao najua watatajwa hivi si punde. Kuna surprise nyingi, tunalitazamia jambo hili kuwa kubwa ambalo halitakuwa la kawaida. Tunajua namna ambavyo Mungu anamtumia mtumishi wake, tumeona vile ambavyo amekuwa akimtumia kila siku. Kwa hiyo sisi tuko tayari, tumejipanga vema na tuko hapa kuhakikisha jambo hili linakamilika katika ukubwa wake. Yes.
Amen.
Asanteni ndugu waandishi wa habari. Sasa kwenye ibada hii kubwa ambayo itafanyika tarehe 27, utaratibu wa kushiriki tumeuweka vizuri, na safari hii hatutakuwa na tiketi za mkononi, na badala yake tiketi zote au namna ya kushiriki inapatikana kwenye application ya Nilipe. Hii application ya Nilipe inapatikana kwa watumiaji wa simu za Android pamoja na iOS. iOS ni hawa wanaotumia iPhone. Kwa hiyo utadownload application ya Nilipe kwenye simu yako, utajisajili kwa namba yako ya simu. Ukishaingiza namba ya simu pale utaletewa code, utaconfirm, then baada ya hapo utaenda kwenye kipengele kilichoandikwa events. Hapo kwenye events utascroll, utaikuta Beyond. Utaiselect hiyo, na baada ya hapo utanunua tiketi kadhaa ambazo utatamani kununua. Ni kwa shilingi 10,000 tu utapata kushiriki ibada hii kubwa ambayo hakika itakuwa ya kipekee na ya aina yake. Kwa hiyo kama utakuwa na changamoto kwenye namna ya kununua tiketi, kuna namba pale kwenye maelezo ya tiketi pale chini kwenye application kuna namba pale, unaweza ukapiga namba zile au ukatuma ujumbe pale kwenye application na ukapata msaada namna ya kupata tiketi yako. Na hiyo ndio namna ambayo tutaitumia this time kupata tiketi. Nadhani nimeelezea vizuri.
Na hapa nyuma yetu kuna pazia hili la maroon ambayo nyuma yake sasa ndio kuna hiyo bana ambayo ndio inazungumzia tukio linalokuja. Na tunapofungua hii bana rasmi, tuna release ulimwengu wa roho kwa ajili ya kupokea hili tukio katika mji wa Dar es Salaam, katika nchi ya Tanzania, katika ukanda wa Afrika Mashariki na katika bara la Afrika na dunia yote. Na ninakumbushwa lile neno kwenye Isaya 60 mstari wa 11, anasema malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili mataifa wapate kuwaletea utajiri, wafalme wao wakiambatana pamoja nao. Na pamoja na kwamba hii event tumewekea kiingilio, lakini naamini kwamba tutahitaji hela nyingi zaidi kuliko zile zinazokuja kwenye kiingilio. Na niko hapa kwa ajili ya kufungua pazia na kurelease ulimwengu wa roho uachilie fedha, uachilie dhahabu, kwa sababu fedha ni mali ya Bwana, dhahabu ni mali ya Bwana, dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, nchi na wote wanaokaa humo ndani. Na tunapofungua, hatutaki tu fedha za watu waliookoka, tunataka hata za wasiookoka vile vile ziweze kuachiliwa kuja kwenye event hii, kwa sababu kila chenye pumzi kikamtukuze Bwana, na fedha za wasioamini zije zikamtukuze Bwana katika event hii. Kwa hiyo tunapoenda kufungua hii, tunaachilia ulimwengu wa roho kwa namna ya kipekee sana, ili Mungu akatukuzwe katika event hii kwa namna ya kipekee. Tunatabiri kufunguliwa kwa watu, tunatabiri kuponywa kwa watu, tunatabiri kuokolewa kwa watu, tunatabiri kuzaliwa kwa huduma nyingine za vijana wadogo kwenye eneo hili wanalotumia kina Zoravo, huduma za ibada, huduma za mziki na performing arts kwa ujumla, ili Mungu akaendelee kutukuzwa kupitia hilo. Na kabla hatujafungua, nataka niseme tu neno fupi la maombi kwa ajili ya kuzindua hili jambo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lako likatukuzwe katika hili. Peke yako ukaonekane, peke yako ukahudumie watu, e Bwana. Ukatumie vyombo ambavyo vitakwepo katika event hii. Mtumishi wako Zoravo pamoja na watumishi watakaoenda kusimama pamoja naye. E Mungu, tunazungumza uponyaji. E Mungu, tunazungumza kufunguliwa. E Mungu, tunazungumza kuweka huru. E Mungu, tunazungumza wokovu. Kukawe na wokovu tele katika tukio hili, e Bwana. Na we mwenyewe ukasifiwe na kuinuliwa kwa utukufu wa jina la Yesu. Katika jina la Yesu tumeomba, tumeamini na kupokea. Amen. Kama navyofanya in the mighty name of Jesus. Wow. Kwa hiyo rasmi tukio letu limefunguliwa.
Mbio zetu za kuelekea tarehe 27 Septemba zimeanza. Tunaanza kwa kutembea, itageuka kwa kukimbia, baadaye itakuwa ni kubolt kwenda kwenye hilo tukio. Jina la Bwana libarikiwe.
It's going to be at CCC Upanga.
It will be at CCC Upanga.
Yeah.
I can see John Kavishe, Paul Clement, Rose Muhando.
Yeah. Yes.
Huyu atakuwa ni South Africa, huyu simjui huyu.
Kaya
Anaitwa Kaya Nketo.
Mtetwa.
Mtetwa.
Yeah.
Okay. Afu Zoravo. Yule Taki ndo namkumbuka, alikuwa kwenye tukio. Yule pale ni Bella au ni?
Bella.
Alafu pale tuna Joel Lwaga, alafu tuna Elisha Mtishbi mwenyewe. Usinigasi mimi.
Chomoza, a hub of hope.